Karibu katika makala yetu ya Fahari ya Asili. Na katika makala ya leo tumetembelea kijiji cha Mwamivi ambapo tumekutana na kundi la wapiga ngoma za utamaduni, kundi la Gasawa. Na kundi hili linajumuisha jamii ya Wadigo na Waduruma ambao ni jamii za Wamijikenda kutoka pwani ya Kenya. Na katika makala ya leo watatuelimisha kuhusiana na ngoma za utamaduni wanazozicheza. Naitwa Mimo Mohamed na hii ni Fahari ya Asili.
Madzina mino nehwa Mwaro wa Mjimbo kula Mwamivi ya Mkomani, chamani wa Gasawa. Chamani wa Gasawa napiga mino puo, napiga mayanga, napiga kikundi chehu sino na Duruma tu na Digo mokwehu kikundini ndo wenye unao vevi, lani si kwamba kahi vanjina kahi unarema mutu kabila yosi kienza kikundi chehu sino ndakala nayo sawa tu.
Madzina naihwa Binti Hamisi Dengo kula Tiwi Mwamivi, DJ wa Gasawa Mvyere. Ngoma yangu yaanza mwaka 2007 mpaka rero 2025. Nashukuru hangu ruwanzira ngoma waanza tu kidogo, lakini vasambi ukafika atu 26. Ngoma yehu inalaumiwa kwamba ngoma ya chifudu, lakini ino ngoma sio ngoma ya chifudu. Uno ni utamaduni ngoma kula Kwale kancha, kwa sababu ino ngoma inafuiha mahangani, ngoma inafuiha maharusini, ngoma inafuiha sherehe kama skulu kaiwa uvye ukatumbuize kama ana mziki. Chikundi chehu chino wachibuni kwa sababu ya Mwamivi ka unadharauiwa ni ana ngoma yayo baadhi ya vijiji. Chikala sino Mwamivi urere taudzangwe kuzenduka, na uriwozenduka nchibidi mimi DJ wa ngoma Mvyere nchiungana nchiendeka nyumba baada ya nyumba kwenda ambira ayangu ama kuwashauri ayangu Mwamivi urire ze undakaladze kale sino aye wanazendeleza na maendeleo, lakini sino kale undakala taudzimani. Na takayemwambira anapendekeza ama anakubali kwamba mino tayari mama mdide wehu, lakini mawazo chigokwedza nago tayari nago hundakala vamwenga. Waanza ana mchama 13 mpaka mwenga wasambi marehemu ambaye kala ndiye treasurer wehu anewa Mayonazi Mwavuo, na wakubali kuchikala vamwenga uchiendeleza uno mradi wehu mpaka vasambi. Amenye tupani masidi ya Gasawa rero vyo namwambira che kalani ngoma yehu be na ibandwe mba rero ni vava Jovinda wenu wa ngoma ya Gasawa sindairicha baba we tamuwazi iwe marehemu mba. So ni mulole urembo wa mashabiki mba yo Gasawa yehu inapendeza mba ino Gasawa ina ligi poa dedeo kamunusa ngomani masidi namwambirae. Visa kama vira mutu akanunga vangu nyumbani akedza akaniambira maneno ambago mi sigamanya, lakini anasingizia. Ndio maana nkukala nasagala nkatunga sheria tankaona bantu nge wira wa kuponda mutu.
Jina naitwa Profesa Makombe. Mimi kwa haraka ukiniona njiani unaniita Mwazemba, mwanachama wa Gasawa kama spika wa Gasawa, na nilijiunga hichi chama cha Gasawa. Huu ni mwaka wa 4 kutoka nijiunge hichi chama cha Gasawa. Mimi ni mpigaji wa ngoma bumbumbu, mi pale napiga puo, pale napiga ndema, na si kwanza Gasawa, mi nilianza Jaribu, nikapiga Jaribu kule Tingeti, nikatoka Jaribu nikaingia Gasawani. Nilipoingia Gasawani nikashika Sisi kwenye Gasawa. Sasa ni kama mwanachama wa Gasawa, mimi ni memba wa Gasawa. Nyimbo zetu sisi ni za Kiduruma. Tunaimba nyimbo za Kiduruma za harusi, tunaimba nyimbo za Kiduruma za mkutano. Tunaweza tukamsifu mtu mpaka mwenyewe akajijua kwamba mimi nasifiwa. Hizo nyimbo zetu tunatumika mkutanoni, tunatumika matangani, tunatumika kwenye pati ya mtu ametuita, kwenye sherehe, harusini tunaenda sisi wana Gasawa. Mimi kama mpigaji wa ngoma, ira ngoma fundi mimi mwenye, naumbula mimi mwenye, naakiza mimi mwenye, tairire yo ngoma. Sino taugula ngoma, zagula wo mwanzo la vivi taugula tsona. Na ira ngoma inatengezwa na mwembe, unatengezwa mbamba ngoma, unatengezwa mchumbu, unatengezwa mkorosho, pia unatengezwa ngoma. Yani mwiho wose mradi ukale unaumbuka urire ngoma. Iya ngoma zeo. Ngoma zeo sino za kuumbula, unadunga uumbule, utie chingo, upige. Na mwiho wose ura ambao ndo ukuta unapanga, ambao unaumbulika.
Maibera aloka weke ngoma. Wape, wape, wape! Wape wasiojijua hao. Aloka ye Gasawa wape. Gasawa nenda mbele. Tete, lakini. Maye kuvina nuvuni, kuvina nuvuni, Gasawa yeo huyo rero.
Mimi kwa jina naitwa Mr. Lugwe Jumaa Milingo kutoka Kinagoni kwa Kivunde. Mimi mpigaji wa kivoti maarufu, na madhumuni ya kupiga kivoti, babangu alinikataza masomo, akanambia, "We chunga mbuzi na ng'ombe." Sasa kule machungani ikawa mimi nitatafuta mti mmoja unaitwa mwangoloto. Nikachukua ule mwangoloto, una tundu ngapi? Mbili. Nikajifundisha polepole ule mwangoloto, lakini kwa madhumuni yenyewe nilikuwa nataka masomo, lakini babangu akanikataza masomo, ikawa mimi nitakuwa mchungaji wa mbuzi na ng'ombe. Haya, nikaanza ule mwangoloto kujifundisha polepole, te nikamaliza mwangoloto, nikarudi kwenye kivoti sasa. Mpaka dakika hii kivoti ndio hii. Kivoti yenyewe ndio hii. Huu unaitwa mwanzi, ni mti unaitwa mwanzi, na nikajifundisha hii, na nimejifundisha kwa nyimbo ya Kifudu, nikamaliza Kifudu, nikarudi kwenye makayamba ya mashetani, nikamaliza, nikarudi kwenye mambo ya masikukuu, maharusini, naitwa mimi Mr. Lugwe, nikawapigie. Nikaendelea hivyo mpaka sasa. Nashukuru, alhamdulillah, nimekuwa maarufu, manake ta kwenye Gasawa nilikuwa sijui kuna nyimbo inaitwa Gasawa, lakini baada ya kutoka Kinagoni kuja hapa Tingeti, nikaipata hii nyimbo. Nikajaribu, hawa wenye Gasawa akasema, "Wewe ndio mtu wetu, utatupigia hii nyimbo." Mimi ni mpigaji maarufu wa hii kivoti kwenye harusi, kwenye masikukuu, matangani, makayamba ya mashetani ya kienyeji, yani mimi napiga.
Sasa ilikuwa ni kivoti cha mashetani makayamba, iko kivoti ya kifudu kama hiyo nyumba inapigwa. Ni nyimbo ya kifudu naipigia, na kuna nyimbo nyingine yani inaitwa gozi. Hiyo gozi ni kama kivoti hiyo hiyo tu, hakuna tofauti. Hata nikipiga napiga hiyo hiyo. Inaitwa gozi. Mi napiga gozi, napiga kifudu, napiga sengenya, napiga goma. Sasa cha goma nitapiga hiyo kwanza. Kwa hii nyimbo ya Gasawa nilianza juzi. Kwa hivyo hii nyimbo ya Gasawa sijaitembelea vizuri, kwa vile mimi nikeli nyuma ya Gasawa, na walinipenda kwa sauti yangu ya kivoti naipiga vizuri sana. Kwa hivyo mimi hii Gasawa niliipenda kwa roho yangu na wao wakanipenda kwa roho yao, kwa vile kivoti yangu kisawa na Gasawa.
Mlungu na maneno mayo mgai mayo na kwimba na bara mimi voya Mlungu sirima baba mimi ndaenda ze kazi ya kwimba enda inlafya ugange. Hata Mlungu na maneno mayo mgai mayo na kwimba na bara mimi voya Mlungu sirima baba mimi ndaenda ze kazi ya kwimba enda inlafya uganga. Nami nasirima baba mimi mgai mayo kazi ya kwimba enda inlafya uganga. Ni baba mayo he ndaenda ze kazi ya kwimba enda inlafya uganga. Mino kwa madzina ndimi DJ Mdide wa Gasawa naihwa Cheza na Mbayo. Mino kwa Gasawa ni mchongozi wa anachama afihadzi, naongoza mimi kufiha design hizo zosi ambazo stahili mimi ndimi naelekeza au naongoza kwenye chikundi cha Gasawa. Kazi yangu naimba chikama DJ Mdide kabo, mimi naimba chikama babo yanaimba, mino nami namvumikizira chikama kabo, mimi nkala mimi ndimi DJ. Kwa hivyo kuimba namanya, naimba na kufiha nafiha, naongoza anachama angu aramemba, ndimi ambaye naongoza chigroup. Dzunga na Gasawa chitambo sana, kama mwaka 2020 hivi. Na mwaka 2021 nadzunga na ino ngoma ya Gasawa, nami nchidzandikisha kwa kuimenza ili nuse mawazo igakukala sitaki kuboeka, nchona baha nungane na anachama Gasawa, na nashukuru na miaka minji nayo, mino kufiha nafiha, kuimba naimba, firimbi napiga. Kwa hivyo na miaka minji sana na ino ngoma.
Soma dua be naenza Radio Kaya, Mola be azidi sana kuibariki. Soma dua be naenza Radio Kaya, Mola be azidi sana kuibariki. Dua o ya Rabbi. Soma dua be Nahenza Radio Kaya, Mola be azidi sana kuibariki dua. Nasoma dua be nahenza Radio Kaya, dua be azidi sana kuibariki. Nasoma dua be nahenza Radio Kaya, Mola be azidi sana kuibariki dua. Oh, yaani mnachelewa. Nasoma dua be nahenza Radio Kaya, Mola be azidi sana kuibariki dua.